Hii ya Homa Bay ilikuwa rehearsal. Migori tunangoja mkuje, ndio tutakuonyesha kwamba...
Guys, huyu ni Calvin Gaucho. Huyu ni board member wa Mama Lucy Kibaki Hospital pale Nairobi. Na si eti kwamba ako na fixed monthly salary, hapana. Huwa analipwa allowances wakati anaenda pale part time, na ndiye anapatiwa hizo allowances akiwa kwa meeting. Sasa hiyo ndio kitu imempatia kiburi zaidi, kiburi zaidi, na ana work pale for 3 years. By next year story yake itakuwa imeisha. Alafu imempatia kiburi, anatishia Wakenya maisha, anatishia timu ya Linda Mwananchi maisha, kwamba mambo yalifanyika Homa Bay ni kidogo, kujeni Migori tutawaua. Yani, you can just imagine. Alafu niambie sasa, wakati William Ruto atakuwa na exit hii government, uniambie kama kutawahi kuwa na mtu ambaye atakuwa anasifia William Ruto venye Mwai Kibaki alisifiwa, venye Uhuru Kenyatta alisifiwa after exit. Nataka uniambie. Can you listen to Calvin Gaucho?
Akapewa wakati Raila Odinga alitangaza anataka kiti ya presidency, hapo ndio kiti ilikuja mchawi, mgoroki, mtu wa kitendawili, mtu alilaniwa, mtu hawezi ongoza, baba yake alimkataa, Wajaluo watakojoa kwa njia wakisemekana hao ni serikali, watu watoke hapo. Hiyo ndio wakati walileta hiyo maneno yote na wakatusi nayo baba yetu, mpaka wakamcheka, mpaka akiingia kwa kaburi walimcheka wakifurahi ya kwamba amefanya nini, amefariki.
Kidogo tu Wakenya, hapo tu, hapo tu kidogo. Kabla usikize huyu Gaucho akitishia Linda Mwananchi kwamba atawaua upande wa Migori, nataka nimjibu hapo hapo sasa. Yeye anatuambia venye Raila Odinga alideclare kwamba anataka kuvie presidential seat hapa Kenya, walianza kumuita mganga. Unasikia? Mchawi. Hadi wakati ameaga dunia wakamcheka wakati alikuwa anazikwa. Nataka niulize huyu jamaa, ni vizuri zaidi umejaribu kujieleza. Umesahau unafaa uulize nani haya mambo? Ni nani huyu unafaa kumuuliza? Ni nani aliua Raila Odinga? Ni nani alimtishia kwamba nitakusafirisha hadi Bondo na wheelbarrow? Ni nani alisema wewe ni mganga, wewe ni mchawi, Mr. Kitendawili?
Na hakuna mahali popote huyu mtu aliwakosea, hakuna mahali popote Oginga Odinga aliwakosea, hakuna mahali popote Achieng' Oneko au wakina Argwings Kodhek, Tom Mboya walikosea hao watu. Na hao ndio Wajaluo ambao walikuwa real Luo, wale walikuwa na Kenya at heart, walikuwa na uzalendo na waliwafanyia madharau kama hiyo. Then leo bado Wajaluo wengine ambao wengine wanatoka Pakistan wanatuambia ya kwamba wanaenda kucolonize eti watu wa Homa Bay, Migori, Siaya na Kisumu. Then hao wakati walitoa tu wazungu hapa, watu walisema mpaka leo eti hao ni Mau Mau. Na mtu anatangaza hapa, Mpakistan anatangaza hapa Nairobi, na wakisimama na mjinga mwingine alikuwa na blog Uhuru Kenyatta, mara mwingine tu wa Pauline Njoroge, wanasema ya kwamba wanaenda kucolonize Wajaluo wa Homa Bay. Then Wajaluo wa Homa Bay wakishawapiga, wanasema eti hao ni goons. Nataka niambie ndugu yangu Babu Owino, the moment ushatuita eti utatukuja kutucolonize na color yako si color ya Wajaluo, then ujue lazima ukuwe ready commit with real Mau Mau. Hii ya Homa Bay ilikuwa rehearsal. Migori tunangoja mkuje, ndio tutakuonyesha ya kwamba tunataka kukua book ya history ya kwamba vile Wakikuyu walitoa wale walisema wanataka kucolonize huko Central, tuta make sure wewe na Orengo, mmoja anatoka Siaya hapa na mwingine Mpakistan ambao hatujui hata baba yake, hatujui shosho yake, hajui hata matanga ya baba yake. Anaambia watu Homa Bay ya kwamba leo anatuambia ya kwamba eti alienda, eti Wajaluo, mpaka Orengo mahali fulani Orengo alisema ya kwamba eti watu wa Homa Bay ni wajinga. Kalori Omondi kiongozi anasema na mdomo yake ya kwamba tumalize hapa haraka haraka, tuende tupigane Homa Bay town. Ha? Nataka nikuambie, nataka niambie Wajaluo, history yetu na jamii ya Wakikuyu, wacha tubaki na huyu Mkalenjin, walitugonganisha na Kalenjin Moi. Unaona, wakakuja wakatugonganisha na wanataka kutugonganisha na Ruto ili tutoke, wakuje waform, wanapiga hesabu ya 2032. Babu, umesema ya kwamba wewe ndio mbeberu ambaye anakuja kucolonize Luo Nyanza na kupromise kama kijana mwenzangu, Hii vita unaitangaza, na hii vita si ya university. Hii vita imebeba wazee, imebeba wamama, imebeba bado spirit ya kina Achieng' Oneko, imebeba spirit ya Raila Odinga, imebeba spirit ya kina nani, wakina Tom Mboya, akina Ojwang Kodhek, imebeba wakina Nyanga Yodo ambayo wako kwa kaburi. Unajua wewe BRG, BH, ile nini yako ya kuzaliwa iko Luo Nyanza. Haiko Luo Nyanza, iko ziko Luo Nyanza. So the moment vijana wetu wanakufa, wewe huna pain unasikia. Lakini sisi ambayo vijana tulizikwa, biero yetu ilizikwa huko, ile nini ya mama zetu ilizikwa huko, hatutakupea chance.
Hawa ndio goons serikali inaangalia. Yani it's like ni raha ya William Ruto, furaha yake wakati Calvin Gaucho ameongea hivi, wakati Peter Kaluma ameongea venye aliongea, wakati Gladys Wanga ana threaten Linda Mwananchi team. Ni raha ya William Ruto. William Ruto, nataka kuuliza, ulichaguliwa kufanyia wananchi kazi ama supervising goons ama kulipa goons? Unajua imefika sasa hata mahali lazima tukuulize direct questions. Juu sasa it's like hatutamaliza vizuri. Even hiyo 2027 ni kama hatutamaliza vizuri. Juu mambo yanaenda yakichemuka kabisa, yakiharibika kabisa. Tutaingia wapi? Tutaingia wapi Wakenya? Naomba kwanza unilike hiyo video tafadhali kabla usikize next clip. Naomba unilike hiyo video ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Unajua kufikia hata saizi huyu Calvin Gaucho anatembea tu. Ameachiliwa, anatembea tu. Hana shida. Yaani watu wale wote wana support William Ruto, haijalishi watasema nini. Unasikia? Watasema nini? Bado wataendelea kuwa protected. Nataka uniamini. Hiyo ndio kitu inaendelea Kenya saa hii kwa hii serikali ya William Ruto. Next video. Nimeona Ndindi Nyoro ameanza campaign officially pale Kiharu constituency. Hiyo ni constituency yake. Anatuambia anybody anataka kujoin People's Party, hiyo chama yake, lazima awe msafi, hajawahi attack Rigathi Gachagua, hajawahi attack Fred Okengo Matiang'i, hajawahi attack any opposition leader. Sasa unajua, bado sijaelewa Ndindi Nyoro kabisa. Juu sasa kama Ndindi Nyoro aliboycott voting yes or no to Finance Bill 2024, 2025. Hiyo inamaanisha nini? Number 2, akaboycott hiyo impeachment motion ya Rigathi Gachagua, hakuvote yes ama no. 2026 to 2027 finance bill alikuwa debate. Wakati wa kuvote third reading, jamaa hakuonekana. Hapo ndio naanza kuwa na wasiwasi kwa huyu jamaa Ndindi Nyoro. Can you listen to his speech?
Kenya. Haiwezekani sisi wenyewe, kwa sababu tuko na kazi sawa, tukuwe comfortable. Sisi kama viongozi wote, Ndindi Nyoro akiwa hapo, mimi nishaweka vile tutafanya hiyo mambo ikuwe sawa, na ndio uchumi wa Kenya uinuke na uende kwa kasi kama vile tulipelekwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Jambo lingine, kwa sababu sitaki kuongea yote leo, mimi nasema hivi na munisikize. Hii nchi ya Kenya iko na deni kubwa sana. Na saa ingine naongeaga mambo ya madeni, mtu anashangaa, "Wewe hii mambo unaongea ya madeni ni gani?" Ni kwa sababu najua nchi ya Kenya tukifika pahali tushindwe kulipa madeni, na tunakaribia hapo, ita affect Mkenya yoyote. It will affect all of us. Na mimi ndio nasema katika hiyo mambo ya madeni, lazima tuangalie vile tunaweza fanya kitu inaitwa restructuring, ndio tuweze kupunguza gharama ya kuservice madeni zetu. Jambo lingine, of course, ni kukuza uchumi, na ile lingine ni mambo ambayo ni ya madini na mafuta ile iko katika Kenya. Na ndio tunasema sisi kama Wakenya wote hatutaruhusu mtu mmoja binafsi anyakue mafuta ya Turkana, anyakue minerals zetu zile ziko Mlima Hills na zinginezo, kwa sababu zitasaidia sisi maneno ya kukuza uchumi na maneno ya kulipa madeni yetu. Rĩu andũ aitũ rĩ, Kiharu, Murang'a, Kenya. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, ndĩmũrie kĩũria, nĩmũkũnjokeria? Ngai nĩ atũteithĩtie tũkaruta wĩra gũkũ Kĩharũ. Hena mahĩtia tũkĩnyitana na arũme arĩa angĩ twethe mũtongoria wa bũrũri kuma harĩ ithuĩ ithuothe? Hena thĩna? Mangĩkĩrora mwanake wa Kĩharũ mone no atware maũndũ mbere rĩ, hena thĩna? Hena mboco nange? Atiriri, ta rekei ndĩmũrie kĩũria na Gĩthweri ndivyo wasikia vizuri, sio? Mmenipea ruhusa tushikane na viongozi wote wa opposition, JB Muturi, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna. Mumenipea ruhusa ya kwamba hata mkutano kama hii yangu wanakuja wanaongea na wao, mtawaeleza nikienda mkutano yao hakuna shida. Tusonge mbele hivyo pamoja. Kiharu, Murang'a, Kenya. Wafikiri wauliza hii swali kwa Kiswahili. Hawa wanaume wote na pia our mothers wale pia wanawania maneno ya kuongoza kusukuma Kenya mbele. Tuko pamoja? Wakiangalia hivi waone hii kijana ya Kiharu ameng'ang'ana na hata shule kwake ni kama free. Kutakuwa na shida hapo? Kutakuwa na shida? Harambee! Harambee! Wakisema ni mwingine, si tutaungana sisi wote mkono tukomboe Kenya tukiwa pamoja? Sisi wote, sisi wote, kila mtu ako na fikira zake. Tuende katika mezani, tuangalie namna gani tutapeleka Kenya mbele. Lakini mimi nauliza sisi wote kama opposition, tukifika August of next year, tukuwe na flag bearer moja, tusikuwe na hapa na pale, tukuwe opposition, rais atakuwa mmoja na deputy wake atakuwa mmoja. Ndio safari ya Sugoi ikuwe round one. Mnakubali hivyo? Na ndio safari ya kwenda ya kumpeleka Sugoi ikuwe round. Tunashikana vizuri? Wacha nirudie. Tunataka sisi kama opposition wote tuungane, tusikuwe kuna function hii na ile ingine, wote tukae kwa meza na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi wote tusijipende sana, sisi wote tujue wote ni viongozi, lakini mwishowe ndio pia margin ikuwe kubwa, tutoe mmoja peke yake ndio tumalize safari mara moja, na pia na margin ya juu. Twĩ hamwe andũ aitũ, twĩ hamwe. Nĩ mwahe rũtha thiĩ kũndũ guothe twendirie hurumbarũ ngĩmĩmemoraga? Nĩ mwahe rũtha? Tondũ niĩ ndĩrenda handũ hothe twathire na andũ acio tũkĩendia hurumbarũ no nginya nginye kuo tũkaruta hurumbarũ ĩyo magũrũ tũkamaigĩrĩra mahiga na ngũthiĩ nginya kũu kwao. Nĩ mũranjigua? Mimi naenda mpaka, na nilisema kwa TV, tulifanyia huyu mtu campaign, akakalia kiti, akafurahia. Agenda yake number one kwa manifesto ikakuwa ni kung'oa Rigathi Gachagua kwa kiti. Agenda ya pili ikakuwa ni kung'oa Ndindi Nyoro kwa kiti. Agenda ya tatu ikakuwa ni kudhulumu Mheshimiwa Mohamed Ali wa kule Pwani. Agenda yake ya nne ikakuwa ni kung'oa Mithika Linturi kwa kiti. Ajenda yake ya sita ikakuwa ni kung'oa Aisha Jumwa kwa kiti. Sasa tunamwambia hivi, sisi wenyewe tulizunguka Kenya tukikufanyia campaign, Utatuona kwa rangi yetu sasa. Na hiyo wheelbarrow pahali popote tulienda, we will make sure tumeitoa rangi, tumeitoa miguu, na ndio maneno ya Kenya ikae sawa sawa. Mimi nitaenda Marsabit, tusikizane. Mnataka niende Marsabit? Niende Tana River? Niende Isiolo? Niende Uasin Gishu? Niende Taita Taveta? Niende Trans Nzoia? Tuking'oa wheelbarrow, miguu yote tuing'oe, na tukisema Kenya ni moja na opposition ni moja. Mimi nashukuru sana. Ate nginya Wajir, hata Wajir nitaenda, hata Mandera nitaenda. Koguo ngĩrĩkia rĩ, ngĩrĩkia. GM, nakuona GM. Ngĩrĩkia, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ Mojo, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, tusikizane, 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 tondũ nĩndĩrenda anja yanyu mũrĩ itonga ciakwa wega rĩ, na ndikwenda kũbũbania na mamaikoroboni rĩ, ndĩmũrie kĩũria na njĩra ya ũhoreru atĩrĩrĩ, na mũhe anja yanyu. Nĩ mwahe rũtha tũingĩre opposition na magũrũ merĩ? Nĩ mwahe rũtha tũgĩthiĩ metha-inĩ Ndindi Nyoro kĩama gĩake nĩ People's Party? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mwahe rũtha kũrũra bũrũri mũgima tũkĩendagĩria kĩoneki gitũ kũrĩ andũ a Kenya? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, mwahe rũtha rũu. Mimi niliona juzi viongozi wa ile wheelbarrow ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, ati ufikirie kuna People's Party, People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisani. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu, wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mumetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Na kwa hivyo